Wakristo ambao ni safi na wanaamini kuna maisha baada ya maisha ya hapa duniani, leo ni siku ya ibada. Lakini kwa wale Wakristo ambao wanaamini maisha yanaishia hapa hapa duniani, leo ni siku ya mapumziko na siku ya kula bata. Safari ya kutoka Korogwe mpaka hapa, umeniambia ni wapi ndugu yangu? Matosa. Ni tumekuja kukutana na GODY Yanga ambaye tumekuja kuzungumza naye kuhusiana na Young Africans ambao hivi karibuni watasafiri kwenda Rwanda kwa ajili ya mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh ya pale Sudani. GODY Yanga yuko hapa, atafunguka mengi sana, safari itakwendaje, lakini pia Young Africans wenyewe wanaenda kupata matokeo. GODY yuko hapa, naona kofia yake anaiweka vizuri kwanza. GODY, mambo vipi?
Safi niambie.
Safi, mambo yanasemaje?
Ah, fresh sauce. Tujaonana muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Tupo.
Tumekuja mtaani.
Ah, leo ni Jumapili ya mapumziko. Nimekuja kwa bi mkubwa. Ndio maana umenikuta niko Matosa, nimekuja kupumzika na mimi nimekuja kudeka. Unajua mamangu yupo hai. Kwa hiyo kuna weekend ambazo nakuja kunyonya na unajua watoto wako likizo, kwa hiyo nao wapo huku. Huja kutembea kidogo.
Sawa GODY. GODY, mnaenda kwenye mashindano ya klabu bingwa. Mchezo wenu wa mkondo wa pili huu dhidi ya El Merreikh ya pale Sudani. GODY, unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa nzuri, itakuwa ngumu kwa sababu tunaenda kwenye mchezo wa ugenini, lakini ni mechi ambayo tuko ugenini kama tuko nyumbani. Sababu unaona hamasa ambavyo imeanzishwa na semaji letu, semaji la FIFA, semaji lenye medali yake ya CAF. Hamasa imeanzishwa kubwa na watu kwenda Kigali wamehamasika kweli kweli. Kwa hiyo watu tutakuwa wengi pale Kigali kwenda kuifanya ile mechi kwa ya nyumbani. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mechi tutakavyoifanya kwa ya nyumbani ndio pale ambapo tutaiona mechi kuwa nyepesi kwa Young Africans. Kwa hiyo sisi tunaamini tunaenda kuondoka na alama tatu na tunaingiza mguu mmoja kwenda kwenye hatua ya makundi. Tutakaporudi kwenye kiwanja chetu cha nyumbani ndio tutadumbukia mazima kwenye hatua ya makundi rasmi kuanza zile harakati za kuisaka kombe la Champions League ya Afrika msimu huu.
GODY, kuna zile za kunyapia nyapia, inasemekana yale magari ambayo mnapost muda wote yamejaa ni hela ambazo zinalipiwa na viongozi, sio mashabiki wenyewe.
Kama wanasema hivyo basi itakuwa heri, kwa sababu ina maana sisi tuna viongozi ambao miamala ipo kama wanasema hivyo, lakini tunachokijua ni kwamba watu wanalipa fedha zao, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamelipa ile hela pale kwa ajili ya safari. Yaani 150 inatoka inaenda. Yaani kama sisi tumelipa 700,000 kwenda Lubumbashi, hivi tulipiwe 150,000 kwenda Rwanda. Hayo ni maneno yao, ni kwa sababu wameshashindwa tayari kwenye kampeni yao. Unaona kampeni yao ya kwenda Zambia imefeli, na ni kwa sababu hawajazoea hayo mazingira. Mimi nishawaambia mara kibao, madunduka wamezoea vitu vya mtee mtee, hawajazoea vitu vya kujikaza. Young Africans unapoona kiingilio kimewekwa kikubwa kwenye wiki ya mwananchi ni kwa sababu wanajua wanachama wao, wanajua umuhimu wa klabu yao, wanajua namna ya kuichangia klabu. Tulipoleta kadi za wanachama, zile kadi za wanachama ni kwa ajili ya kuisapoti klabu. Unapoisapoti klabu kulipa 24,000 kwa mwaka mzima, yani madunduka ile pale unaona hawajazoea zile hali. Yani wao wamezoea tu kukaa na mite yao mfukoni kulialia, ndio maana unaona wao hawaamini kulingana na safari yetu. Mpaka saizi unaona wanalia kwamba safari ya Rwanda mwanzoni walikuwa wanasema kwamba ni ya bei rahisi 150,000, ya kwao walikuwa wanasema ni ya ghali ya 200,000, tofauti ni shilingi 50,000. Lakini maisha ambayo unaenda kuishi Rwanda na utakaoenda kuishi Zambia ni vitu viwili tofauti. Maisha ya Rwanda kidogo yako juu ya ghali, fedha ya Rwanda iko juu kuliko fedha ya Zambia. Kwa hiyo maisha ambayo wataishi watu ambao waenda kutumia 150,000 kwa nauli, wataenda kukaa kwa siku mbili pale Rwanda, watatumia zaidi kuliko ambao watatumia watakaokuwa pale Zambia. Lakini Yanga si kwenda sio mara kwanza, mashabiki kuisupport klabu yao sio mara kwanza, yani sisi tushazoea. Sio yani hii sizungumzii kwangu GODY Yanga kama GODY. Hii naizungumzia general kama mashabiki wa Young Africans, kwa sababu anayesafiri hayupo GODY peke yake wala mwalimu Yanga peke yake wala sio Jimmy peke yake. Yanasafiri mabasi 20 plus. Mabasi 20 plus. Na hayo mengine yako Kahama, mengine yako yani ile mikoa ya kule Mwanza, yani Geita kule, yani matawi kibao yanasafiri. Kwa hiyo wote wameorganize klabuni. Kwa hiyo wote tutakuwa na safari moja tutakapoingia Kigali.
Tutaingia kwa pamoja, na unaona mshamsha ya Kigali imeshakuwa ya moto tofauti na ya Madunduka kule Zambia. Sasa hizi tunavyoongea na wewe akili 5,000 ndugu yangu kashaingia pale. Yani Yani hapa mimi naongea naye yani saizi akili 5,000 iko Kigali Rwanda.
Rwanda. Bwana, usituambie bwana.
Ndio ujue wananchi yani walivyo na timu yao hawaelewi. Kwa hiyo yule nao utasema kasafirishwa na klabu. Kwa hiyo yale ni akili za kushindwa. Ndugu zetu, yani safari ya Zambia wameishindwa, wakati sisi tulikuwa na safari ya Kongo tumeng'oa. Kongo ni mbali. Tulikuwa na safari ya South Africa, watu wameng'oa chuma. Na South unapajua urefu wa kutoka hapa kwenda South Africa kwa basi sio mchezo, lakini watu wameng'oa na chuma imefika South Africa, tumerudi. Madunduka yani wao safari yao kubwa sana waliwahi kwenda Uganda.
Jana kuna mtu kajipendekeza kwenu, mmemkunguta 6.
Ni moja kati ya zile mechi zetu ambazo saizi tumeanza kuongeza dozi. Mwanzoni tulikuwa tunatoa dozi ya 5G. Saizi sisi tushavuka hapo kwenye 5G. Tuko kwenye 6G, yani ile mnara sasa hivi unasoma 6. Kwa hiyo ukimwona mtu anacheza na Yanga sasa hivi yeyote, mnara wake unaanza kusoma 6. Na usishangae Kigali Rwanda mtu akala chuma 6. Hizo ni za uhakika kwa sababu Skudu Makudubela Manuka hakuwepo kwenye ule mnara wa goli 5. Alikuwa yupo, alikuwa injury. Kwa hiyo amerejea na yeye ndo ameenda kuongeza idadi ya magoli. Kwa hiyo kuna assist ambazo zitatengenezwa na Skudu Makudubela, alafu kuna magoli yatakayofungwa na Skudu Makudubela. Ndio maana idadi ya magoli imeongezeka. Kwa hiyo tunaanza na Elmereki, yani wale waliokula.